Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mola wetu mtukufu kwa mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutupa taufiki katika channel yetu TV Istiqama, Swahili Istiqama. Ndugu yangu katika imani, mwendelezo wa tanbihi. Leo tanbihi yetu katika mtandao ilikuwemo clip ambayo muulizaji wa swali aliuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu atulete duniani wakati yeye ni mjuzi wa kila kitu, ameshajua nani ni wa motoni, nani ni wa peponi. Sasa kwa nini atulete duniani wakati alikuwa ahukumu tu huko, yule amtie motoni, yule amtie peponi, mambo yamalize, lakini kwa nini akatuleta duniani? Ndugu yangu katika imani, tusihadaike na laghwi hizi tukaacha kwenda kwa Mola wetu tukiwa tayari, manake tuna ushahidi kamili. Tumeletwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kumjua Mola wetu, kwa ajili ya kumwabudu Mola wetu, kwa ajili ya kuchukua ushahidi, ili liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Hebu tusimamie hapa hii hoja ya kipumbavu, isimamie hapa kwamba tumeletwa katika ulimwengu ili baadaye mtu atakayeangamia aangamie kwa dalili, na atakayehuika akapata salama ya milele ahuike apate salama ya milele. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akalichukua hatua ya kumtia mtu motoni. Binadamu kwa alivyo, kwamba yeye kila kitu anauliza, angalimuuliza Mola wake, kwa nini ukanitia motoni? Ushahidi uko wapi? Lakini siku Mwenyezi Mungu atakapowasimamisha viumbe na watu wakapewa hukumu zao kulingana na amali zao, basi watu watakiri makosa yao. Fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil, tumekiri makosa yetu, je, kuna njia ya kutoka kuelekea duniani kwa ajili ya kutengeneza zaidi? Sasa hapa tupo ndugu yangu katika imani kutengeneza ushahidi ili siku itakayosimama hukumu mtu asiwe na hoja mbele ya Allah. Sasa fikiria hekima ya Allah kuleta duniani. Waonaje siku ya kiyama ikawa wewe unasema kwa nini Allah ukanitia motoni? Lakini wasema hivyo, ushahidi upo. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ametuleta hapa sisi kutengeneza maisha ya uadilifu ili siku manake itakaporejea mwanadamu asiwe na hoja ya hukumu itakayomtokezea. Naomba tuyachukue haya, tuwe na hamu ya kuelekea dini yetu, tuwe na hamu tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amali mbalimbali, kwa istighfar, kwa sadaka, kwa da'wa, kwa zaka, kwa funga, kwa hija, kwa amali zote kabisa, ili tutakapofika siku ya kiyama tuwe na wema mwingi sana, kama ilivyokuja katika riwaya, tengeneeni wala tuhsu, wala msihesabu mema yenu. Fanyeni mema, fanyeni wingi wa amali. Hiyo ni siku ya majuto. Mwema atajuta aliyefanya vizuri na mbaya atajuta. Sasa tukidanganyika na propaganda hizi, watu wakarudi chini, watakosa mengi kabisa ya kufanya, na watakuwa hawana hima kumwelekea Mola wao, wataona ni mambo ya kawaida tu kuja duniani na watu kuondoka. Tumekuja kwa ajili ya kuvuna ushahidi ili Mwenyezi Mungu awe na ushahidi kamili kwa hukumu atakayokupa. Tuyachukue haya na tuweze kuyafikisha kwa wengine. Allah tujalie istikama katika dini na atujalie mwisho ulio mzuri. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.